Ya kuanzisha taasisi ya fedha ya Afrika Mashariki, Benki Kuu ya Afrika Mashariki, yatafanyika mwaka huu 2023, ikiwa ni jambo kuu linalohitajika katika utekelezaji wa utaratibu wa kuwa na sarafu moja. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki alisema baraza la mawaziri linatarajiwa kupanga juu ya eneo itakapokuwa taasisi ya EAMI mwaka huu. Alisema baraza la mawaziri linatarajiwa kupanga juu ya eneo itakapokuwa taasisi ya EAMI mwaka huu. Katika miaka hivi karibuni nchi wanachama zimekuwa zikiwania kwa wenyeji wa EAMI. Kila mmoja akijipanga kutumia fursa nyingi zilizoko kuvutia uwekezaji wa kigeni na kuwa kitovu cha kifedha katika kanda hiyo. EAMI itaundwa mwaka huu kwa kile kitakachoziwezesha mataifa wanachama kuunganisha sera zao za fedha na mapato. Halafu baada ya miaka kama mitatu tutaweza kuwa na sarafu ya pamoja, aliwaambia waandishi wa habari wiki iliyopita. Sarafu moja ya Afrika Mashariki itarahisisha biashara na watu kusafiri ndani ya eneo hilo, kitu ambacho kitafanikisha lengo la jumuiya ya kuwa na soko la pamoja kama ilivyokusudiwa. EAC ina jumla ya watu milioni 300 pamoja na wawekezaji kutoka nchi mbalimbali za dunia ambao watafaidika na soko hilo, ambalo litawaunganisha wafanyabiashara kuwafikia watu kote barani Afrika. Sarafu ya Afrika Mashariki imekamilisha nguzo ya tatu ya mwingiliano katika EAC baada ya kuundwa kwa umoja wa forodha na itifaki ya soko la pamoja ambazo ziliongeza ushirikiano miongoni mwa nchi wanachama. Chanzo cha habari hii ni gazeti la The East African linalochapishwa nchini Kenya.